Kwenye mapenzi vitu kwa vifai na kupenda, unajua kwako sichomoi, usinifanye yatima. Ni wewe ninayekupenda, ni wewe unayenikosesha raha, ni wewe unanipa kiwewe, ni wewe zako nakupenda. Sishoboki shoboki, mapenzi nayajua, asiyekuwa na wivu ana mapenzi ya kweli, na sio kila mahusiano yameandikwa ndoa. Ukimuenzi ni wako, mzalau shauri yako.
Drama House.
Karibuni chakula.
Asante. Kwa hiyo usiniangushe.
Allah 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 Allah. Jamani. Mama yangu. Huyu Pilika! Wapilika! Pilika! Yaani huyu mtoto jamani ni shida. Chombo kiko namna. Yaani wewe. Yaani naita mimi hapa naita. Napayukwa na kuita zaidi ya mara tatu. Uko nyuma tu hapo eh?
Nilikuwa sijakusikia mama.
Nilikuwa sijakusikia mama. Aniambie hujanisikia sawa. Kilichokuleta hapa nini wakati hujanisikia? Pilika mwanangu. Pilika na kuita mara mbili mama yako. Nakwambia utakuja kupata shida wewe. Utakuja kupata shida mimi nikija kufa hapa duniani mtoto. Niambie hiki chombo ndio umekosha. Nauliza vyombo vimekosha vina mafuta namna hii? Na sio hichi tu. Takriban vyombo vyote mwanangu, vyote vina mafuta. Hivi wewe mtoto ni wa namna gani hasa? Nikufanye nini wewe mtoto? Nikufanyeje wewe?
Sasa unampiga wa nini sasa? Mama Pilika. Una wiki mbili hapa.
Tafadhali baba Pilika. Tafadhali nakwambia. Usitafute kitoke kwa huyu kiingie kwako. Maana nina dakika chache tu za kubadilika, nitakutengeneza na sauti itakutoka. Umeelewa? Wakati unapokuja unalikuta jambo uliza. Sio unaona mimi nafanya ina maana mtesa huyu. Ndio mtesa baba.
Haya kulikoni? Hivi Maguso mume wangu na nini lakini wewe kila siku tu unamwaga maziwa. Sasa sisi tutakunywa nini?
Sasa wewe unanilaumu nini sasa? Baada ya kunipa pole hapa nimeshaumia. Wewe unaanza kunilaumu maziwa maziwa vipi? Mang'ombe sasa huko tutapata maziwa.
Sisi tutakunywa nini na maziwa mengine umeshayauza kwa wateja?
Bana niache wewe naye mimi naona unanichanganya. Piga maziwa haya hapo utakunywa.
Mama Pilika bana, unapenda ugomvi sana bana.
Ugomvi wa nini?
Unapenda ugomvi bana. Unapigana na watoto.
Unamtetea huyu. Unamtetea huyu. Unatetea bomu. Siku yako moja tu litakuja kukulipukia. Na hivi vyombo nataka nikirudi nikute vimekoshwa. Umeelewa Pilika?
Pumbavu mmoja. Na wewe endelea kumtetea ila siku yako leo itafika tu uangalie.
Kwa hiyo unataka kunipiga na mimi? Wewe unaweza kunipiga? Na wewe Pilika. Chukua vyombo ukaoshe. Kuja kuua mtu humu ndani mimi.
Kijungu kina samani kupita dorata lupia. Nasema kijungu kitafunikwa.
Ah, Mtiga eh.
Naam, naam, sema.
Naona vitu laini.
Bwana, sisi ndo wazee wa Bashraf. Enzi hizo Egyptian Music Club. Kuna Zamira Music Club. Kule kuna Nadia Mustafa, Malindi Tarab. Kuna Culture Music Club. Huko kuna Oshman Share. Kuna watu wengi wa zamani, wengine washatangulia mbele za haki. Tuache hayo na kuona una nazi. Lete maokoto.
Sasa mzee Mtika. Mimi bwana nimekwenda shamba huko. Nazi nilipata ni hapa. Kwa hiyo nimekuja mzee wangu bwana, inazunuzie.
Mimi na shida bwana. Nipe shilingi 1000, nipe buku.
Hapana mzee wangu, saidie bwana. Wewe ndo mzee wetu kijijini bwana hapa. Wewe ndo mzee maarufu kijijini hapa. Saidie mzee wangu bwana.
Nisikilize wewe. Unajua kwamba hii minazi usiione hivi imestawi, hii minazi nimeipata kwa gharama kubwa sana. Hizi mbegu mimi nimezifuata mbali sana. Wewe unaona imestawi, unafikiri minazi yenu minazi mirefu ile? Hiyo mbegu mimi nimefuata Mchangani Unguja kwa kina Selemdosi huko. Hii mbegu mimi nimefuata nani huko Mafia Kilomoni. Hii mbegu mimi nimefuata Tanga. Wewe angalia hii minazi kwanza.
Mbona akanipekee mkwe bwana inazi bwana. Akapeka kitu cha nazi, unajua wali nazi. Kwa hiyo naomba unisaidie mzee wangu bwana. Na kuomba mzee wangu. Bwana 300 mfukoni hapa.
Hivi wewe unafuga ile mijibu unategemea mavi ya walevi, sio?
Hapa.
Leta shilingi 1000.
Na 300 mfukoni hapa. Na saidie mzee wangu.
Unajua hizo dharau hizo unaleta.
Hapa hapana mzee wangu. Tena na 200 bwana rafiki yangu. Maana wewe unajua 300 sijui imeanguka sijui 100 pale sijui mnazini sijui kwa sababu nimpanda mwenyewe unajua mzee wangu. Naomba nisaidie bwana. Saidie mzee wangu bwana.
Nikusaidie shukrani. Shukrani. Warabu wanaita shukri. Wao ndio wanasema shukran. Shukrani, sawa. Shukrani itakuwa shukuru huyo. Kacha mchambile hiki.
Kutoka nikutumie text mpaka sasa hivi.
Oye, sasa sikiliza mwanangu. Unaona hii timu? Hawa hapa tunawapa kwa sababu wao ndio wako nyumbani, yani tunawapa over.
Zuu, hem tulia. Unawapaje over? Alafu bwana hemu achana na hii swala bana. Mimi namsubiri culture hapa tubeti ndio vitu vitaeleweka.
Oye mwanangu, jua unadharau sana. Kwa hiyo unaona mimi nacheza mchezo gani hapa au sio? Mimi nakuelekeza timu za kuchagua, unaletea sio mambo ya kacha sio nini. Unakuja hapo unapoteza saa kutoa chochote unachokipata cha maana kwa sababu mbishi usikilizi watu makonki kama sisi tunavyoongea.
Hapa hamna kitu unachonielekeza.
Au sio?
Ndio.
Au sio? Ah, fresh mwanangu haya. Beti wewe. Beti wewe sasa nione.
Ndio.
Ngoja.
Akija culture hapa tunatengeneza mkeka wa kueleweka.
Fresh. Fresh ba. Kwa hiyo mimi nikuonyeshe jeuri yangu. Nafikiri kama unaela kula leo. Nini utakuroga?
Ngoja basi.
Ah, utakuroga mkeka wangu. Shika.
Mbona umekula zote mwanangu? Basi.
Ah, hapana mimi.
Niungie basi mwanangu. Haya. Mwanangu. Tulia basi. Ngoja basi tuone michuzi umepata shilingi ngapi ndugu yangu?
Nini? Wewe hela zangu zinakuhusu nini? Wewe usimeniambia mimi sijui sijenge kwa wana kacha sijui nini?
Ngoja kwanza wewe achana maneno yangu. Shilingi ngapi? Hebu hesabu mchuzi huo.
Salau nyingi. Mwangalie nakuonea tu mapenzi yetu basi. Najua ujana kuna shida kibao.
Oh mwanangu ulijuaje? Umebabuliwa nini mikeka hii unajua balaa lake. Unaweza kuta kanyooshwa huyu.
Anakaa kalio wewe.
Mimi ningekuwa na vyangu nini ningemuungia, ila si unajua tena mimi nikuta nafuma kitu au sielewi.
Fresh mwanangu, ngoja mimi nimuungie.
Muungie mwanangu.
Hiyo hapo itakusaidia. Au vipi? Fresh.
Wow, mfumo wa huku hapo yani wiki nzima tunakula vizuri.
Roman na Tony, kama tulivyoongea, naomba kama siku mbili tatu hivi nimwangalie mwanangu, maana nahitaji uangalizi naye.
Vipi, mbona tushtukiza? Nadhani siku hizi mbili tatu naye atatufanyia usafi eti ndugu yangu. Na atatudekia humu ndani.
Kama nilivyowaambia, kama vipi niwaletee mtu anisaidie, nikirudi nitaendelea.
Sakina, mimi binafsi nimekuelewa, ila naomba usizidishe siku katika siku ulizoziomba. Ni changamoto za maisha, hatuna budi tukabiliane nazo.
Kama alivyosema ndugu yangu hapo fresh, kwa sababu bana unaweza ukatuletea mtu huku ndani tukapigwa vitu vyenyewe vya thamani. Unaona nyumba hii vya thamani hivi. Kwa hiyo hivyo tu, cha msingi usizidishe siku, si ndio ndugu yangu?
Hata hivyo sitaondoka hivi hivi, kuna nguo naenda kuzimalizia.
Usinifanye mimi ni mtoto mdogo Lizi. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Okay, fine. Hamna chochote kinachoendelea kati yenu. Ni mara ngapi nimekukataza kuonana naye? Kwa nini hutaki kunielewa?
Please Chris, tafadhali naomba usinijaribu. Yaani wewe unajua fika kama mimi simpendi Eric. Na ameniita tu just for lunch.
Okay.
Ningekuwa na mahusiano naye baby, ningekuita pale restaurant.
Wewe si mpenzi wa mtu. Kwa nini ukukataa? Na unajua fika nilishakukataza. Angalia jinsi mlivyokuwa mmekaa. Hata akipita kipofu, akiona unajua nyinyi mna mahusiano. Unajua ni kiasi gani nina wivu na wewe Lizi.
Okay baby. I'm sorry. Okay?
Wow, sister, I missed you.
Okay, finally umemaliza chuo. Kinachofuata?
Tusherekee.
Chris, huyu ni mdogo wangu kipenzi, anaitwa Shani. Shani, huyu ni Chris, shemeji yako. Alafu hello babe, huyu ni rafiki yake anaitwa Nana.
Nice to meet you guys.
Nice to meet you too, Shem.
Karibuni sana.
Okay, Mama Pilika.
Oh, Mama Pilika nimempa likizo kidogo.
Oh.
Yeah. Kwa afadhali nimekuja tusaidiane kazi.
Aya, sisi tuko ndani.
Karibu Nana.
Mdogo wako mcheshi.
Umeanza babe.
Na sijamalizana na wewe.
Hey, come on baby. Si ameshaisha. Okay, nikuletee juice.
Vipi, umeenda kuchukua nazi nyingine tena? Ile haijakutosha?
Hapana mzee wangu. Yaani mzee nimezunguka kijiji kizima nyumbani sipajui bwana. Nashangaa nimefikia hapa hapa kwako.
Unajua unanipa vitu vya ajabu wewe. Wewe kijiji hiki sikujua kibanda chenu.
Yaani mzee wangu mzunguka nyumba nzima, yaani sijui kama mkoa nyumbani atapika leo. Kwa nini nazi yenyewe ndio hii, afu sasa najikuta nazunguka tu nikaja kafikia hapa hapa.
Nilikwambia nazi buku. Nipe buku.
Kwa mzee unaenda shilingi ngapi? Haya bwana mzee wangu ya.
Lete maokoto hayo. Shilingi ngapi hizo?
Hii 800.
Haya.
500.
Nipe bwana, ina usumbufu.
Hapana mzee wangu, naomba usaidie bwana. Sina hela rafiki yangu.
Ah, shukri. Chezea watu wewe. Hii minazi imegharamiwa na inalindwa na mizimu. Kiba nazi moja tu umekwisha.
Wewe unaenda wapi sasa? Nyasi hizo huku unasiacha hapo unaenda kule. Ona akili gani wewe? Ah, alafu mama ng'ombe amechina hapa. Maya lizuke yakeshe nchumu. Udagara wewe ya maya ilakola ngwankaba. Lihombo ile. Sasa nikwambie, yani nakwambia tulikuwa tunapiga ngese mpaka watu wanashangaa. Kwa hiyo tunakwenda bayo tolecha tolesho kakaya. Ya. Bebe bebe. Yokene nara bebe. Mambo mengine bana, mdogo mdogo tu tunakwenda. Au unasemaje? Bana, yale maziwa vipi yale? Uragara wewe ya mayo ilakola ngwanga. Ihombo.
Maguzo.
Ah wewe kile makaribu shi.
Haya kama baba.
Nawe kuna uko kayo bora.
Niwe
Nawe mbola ke makaribu shi. Toe ya akamuziki tu. Bebe na kakaya.
Hato hato to. Ing'ombe jili tangu.
Ah bebe ng'ombe kare kuikolo koino kono nyando.
Wina guko. Sasa ni tegeki. Yakana jukuri Maguzu.
Ah sasa ungoa shibani reshi sikumbo mweno.
Nto.
Tutwakeke Swahili roro.
Kila kemolo.
Tuchake bo.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja.
Ndani wera ke.
Kuna kazi imepatikana mjini. Ilikuwa kwamba niende na ndugu yangu hapa, mjomba wangu hapa, lakini yeye bado anasoma. Akawa ameshindwa.
Sawa.
Sasa nikaona niende kwa ndugu yangu Maguzu. Nikamwambia kama ataweza kwenda mjini.
Washikaga.
Ni kazi ya mjini.
Hapo yani hapo ndo mimi napataka. Mpaka ne nale tayari gere koja.
Sasa ndugu yangu, mang'ombe yako utamwachia nani?
Wewe mke wani aliho. Mke wangu si yupo pale. Na ule kijana ule.
Yule mama yule.
Hey,
Ataendesha kila kitu.
kila kitu yule. Unamuonaje yule wewe?
Sasa ndugu yangu, kama ni hivyo, kazi ipo. Safi kabisa.
Niko tayari kabisa naje mjini kwenu huko.
Tamala kalilo. Tuwe shida.
Baba, makaribushi.
Timu.
Yeah. Toyo kali ama chapata ama bebe na mabyakorayo mazuri mazuri. Tunaruka tuna kamziki tunabina bina kamziki bebe na goko kayo. Bebe. Ojaka. Bebe.
Baba Pesa.
Unasema
Yaani Mungu mbona mtamu hivi?
muogo wa kule bondeni mtoni, muogo mtamu kweli kweli.
Kesho hii miogo iliyokuwa baki kule ndani naichemsha na chai.
Muogo upo kweli kweli. Ulimtuma waje?
Unajua nimesahau kabisa. Yaani wewe toka nilipokutuma haya maji uniletee mpaka saa hizi ndio unaniletea maji. Ulikuwa unafanya nini huko?
Sasa nilikuwa nakuletea maji mama.
Huyu anaitwa Pilika. Akienda ndani anafanya pilika. Pilika kwa pilika. Huyu.
Yaani huyu kwanza amekuchukua wewe kwa mkono. Yaani huyu mtoto baba yake mtu.
Pana. Huyu wewe mtupu kuanzia mdomo Utata. Maneno. Huyu mtupu ni wewe huyu.
Sijafanana na mama.
Unajua jinsi ya kumsingizia.
Mama, safari hii kutoka mimi nataka tuende wote mjini. Mimi nishachoka kukaa na baba hapa.
Mipango hiyo. Sasa Pilika, unanikataa sasa. Unacha nikataa, umetengeneza ushoga. Mama yako kaja juzi tu, mmekuwa mashoga, sasa unataka kwenda naye mjini. Unaniacha. Tutasaidiana kulima mashamba ya watu na mashamba yetu. Kwa hiyo wewe uende mjini, uende mjini wewe. Dunia ngumu hii.
Sasa baba Pilika, mimi huyu mamako mzazi nikuchukue mwanangu wewe nikupeleke mjini. Kwanza kwa ujeuri huo ulionao. Pili mwanangu, vyombo mwanangu vinakushinda kukosha. Haya, nikuchukue kule mjini, nikikupeleka utafanya kazi gani mwanangu?
Utafanya kazi wote hizo unazofanya wewe. Ya Mungu mama, mimi sitakuwa mvivu na kuahidi.
Na ujeuri wake.
Kwa kweli, hebu nisikilize mwanangu, kitu ambacho wewe ukijui. Mimi nahangaika mwanangu Pilika, yote hii ni kwa ajili yako, ili wewe usome umalize kidato chako cha nne. Ukimaliza kidato chako cha nne mwanangu, mjini njoo. Ruksa kuja mjini akimaliza kidato chake cha nne. Lakini kama kidato chako cha nne hujakimaliza mwanangu, utabaki hapa hapa. Ukitoka shule umsaidie baba yako kwenda vibaruani. Kwisha.
Mimi kwambie kitu kimoja, Mama Pilika. Huyu haendi sehemu yoyote. Labda tushirikiane mimi na yeye tufanye maombi ya kukubalika, mimi na yeye tunakwenda wote mjini. Hapa baki mtu wote, mimi na yeye mjini.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmejipanga sasa hivi, baba na mtoto mshajipanga mje mjini. Sasa ni hivi, kama mmejipanga hivyo, mimi sina shida, karibuni mjini. Ukimaliza tu basi mimi ruksa.
Lakini Mama Pilika, ni kuombe jambo moja. Mimi na Pilika tulipie nauli.
Hilo swala mimi ndio nitakaloliratibu, kwa kuwa mwanangu amenifurahisha, anamaliza kidato chake cha nne, ndio yuko tayari kuja mjini, na wewe ndio mmeshapanga. Mie ruksa.
Nitakukumbuka sana mume wangu.
Na mimi mwenyewe nitakukumbuka mno. Acha tu nitakukumbuka mpaka nitakukumbuka kabisa yani.
Lakini mume wangu unaondoka unaniacha mwenyewe, mimi nitabaki sana nani?
Nakuachaje sasa peke yako naye? Yaani mimi nikuache wewe mwanamke wangu, mke wangu kabisa, nikuache peke yako? Kuna mang'ombe kule, wewe angalia yale mang'ombe kule. Mang'ombe kule zizini, sawa? Alafu kuna yale mambuzi, kuna makuku. Yote hayo yatakuwepo hapo, yatakuwa na kufariji fariji.
Umeshaanza masiara yako. Mimi sana baki na mang'ombe na makuku.
Na wewe. Sasa yaani mang'ombe sasa unafikiri atabaki nao nani sasa kama sio wewe? Wewe ndo unabaki na yale mang'ombe na makuku. Mambo yanakuwa mengi yani wewe ukisikia tu makelele kelele huko yanapiga makelele. Wewe unanikumbukia ama umo umo tu na maisha mengine yanaendelea. Kale kadogo hetu kale. Kanakochunga chunga yale. Kale sasa kakiwa kanayapuga puga huko mang'ombe yale. Wewe unakuwa unasikia tu mang'ombe anakuwa anafanya mwa wewe kiroho safi tu unakuwa unajimwamwa unajisikia raha na makuku kwa yakiwa yanawika wika huko. Yaani wewe mwenyewe unajua unajisikia safi tu kama mimi nipo yani.
Basi mume wangu, ukienda ukiwa unarudi uniletee zawadi.
Sasa hapo ngoja sasa nikwambia hapo kwenye hilo zawadi hilo. Ninakwambiaje? Kwenye hilo zawadi yani hapo ndo hatuwezi tukasahau yani. Nakwambia hivi mimi kwanza naleta mazawadi ya kutosha kwanza. Na kupiga mazawadi. Lile ng'ombe lile linapigana pigana sana lile.
Lile dume
lile hilo hilo. Umeona?
Hilo hilo tunalichinjilia mbali.
Mume wangu tunalichinja.
Lile tunalichinja alafu lile lingine linaendelea kujimwamwa.
Ukirudi hapa, ukirudi.
Mimi nikirudi tu hapa tunatafuta na mangoma hapo.
Ukirudi.
Tukiweka hapa na mamisosi hayo. Tunakuwa tunabina tu ngoma na bebe nango, yani tulebe nango hapo mpaka mwenyewe unashangaa. Kwambia na masawadi kem kem. Muone sasa kasura ka. Sasa wewe kwa na amani tu. Niseme kwa heri au si?